Mpenzi mtazamaji wa Tazama Nchi Mpya TV, nipende kukaribisha katika nafasi hii tunapokwenda kujifunza somo zuri, kitabu cha ajabu sehemu ya pili. Katika siku ya leo tunakwenda kuangalia maana nzima ya kitabu cha ajabu. Katika sehemu ya kwanza tulijifunza ya kwamba na kuona ya kwamba Biblia Takatifu ni kitabu cha ajabu, ni kitabu cha pekee ambacho tunaweza tukakitumia katika maisha yetu kikatupatia mwangaza katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo kitabu cha ajabu, Biblia Takatifu, siri za mafanikio zinapatikana katika kitabu kile kitakatifu. Na hakuna kitabu kikubwa au kitabu ambacho ni maarufu katika dunia ya leo isipokuwa ni Biblia pekee. Masaa haya tunapo katika siku ya leo tutajifunza pia sehemu ya pili, kitabu cha ajabu, lakini pia tutakwenda kuangalia moja kati ya waandishi ambaye pia amezungumzia katika kuangalia vitabu mbalimbali ambapo wakati fulani umechukua muda mwingi yaweza kuwa wewe kuvisoma, lakini pasipo kufahamu ya kwamba pengine si kitabu bora katika maisha yako, na pengine umekuwa ukizani ya kwamba ni kitabu sahihi katika maisha yako, lakini si kitabu ambacho ni sahihi katika maisha yako, bali umekuwa ukisoma vitabu ambavyo havina mafanikio yoyote na kuacha kitabu cha pekee, zawadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, Biblia Takatifu ya Mungu. Ukisoma kitabu kile cha katika Biblia, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule chemichemi na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hapa katika Mwanzo, katika Yohana wa kwanza, Yohana Mtakatifu 1 sura ya kwanza hiyo mstari wa kwanza pia anaeleza namna ya mwanzo ulipotokea, neno lilipotokea, Yesu Kristo. Hapo ndiye anaelezewa ya kwamba hapo awali alikuwa neno, na yeye ndiye anasema yeye ndiye mkate wa uzima. Kwa hiyo maandiko matakatifu wakati fulani ndiyo hayo yanaweza katupatia muongozo mkubwa katika maisha yetu, lakini pia kupitia maandiko matakatifu tunamfahamu Yesu Kristo. Huwezi ukamfahamu Yesu Kristo mpaka uwe umesoma maandiko matakatifu. Lakini sikia kitu kimoja. Ukisoma katika kile kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, Ellen G. White mwandishi huyu anaandika sura ya 84, anaandika zawadi ya kujifunza Biblia kwa bidii. Utafutaji wa ukweli utamlipa kila mtafutaji kila wakati, na kila ugunduzi utafungua na nyanja kubwa zaidi ya uchunguzi wake. Watu wanabadilika na kufanana na kile wanachotafakari. Ikiwa mawazo na mambo ya kawaida ndiyo yanayofanyiwa kazi tu, mtu atakuwa wa kawaida tu. Ikiwa ni mzembe sana kiasi kwamba hajishughulishi na chochote zaidi ya kuelewa tu ukweli wa juu juu wa neno la Mungu, hawezi kupata mibaraka mikubwa ambayo Mungu angefurahia kumpatia. Ni sheria ya akili kuwa inasinyaa au inapanuka kulingana na mambo inayoyaelewa. Nguvu za kiakili zinasinyaa na zinapoteza uwezo wake wa kushika maana za kina za neno la Mungu, isipokuwa pale tu zinapopewa kazi ya kutafuta ukweli kwa nguvu na kwa kuendelea kufanya hivyo bila kukata tamaa. Akili inapanuka pale inapotumika kufuatilia uhusiano wa masomo ya Biblia, ikilinganisha maandiko na maandiko na mambo ya kiroho na mambo ya kiroho. Zama chini ya muonekano wa juu, hazina kubwa ya mawazo zinamsubiri mwanafunzi mahiri na mwenye bidii. Hebu mwanafunzi aifanye Biblia kuwa mwongozo na asimame imara kutetea kanuni, ndipo anaweza kufikia mafanikio yoyote yale anayoyahitaji. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unatamani kufikia katika mafanikio katika dunia hii, Biblia Takatifu ifanye kuwa ni kitabu chako pendwa. Mungu akusaidie sana ufanye Biblia kuwa ni kitabu ambacho ni kizuri, kitabu ambacho ni tumaini lako katika maisha yako, na hapo ndipo ambapo tuna mabadiliko makubwa katika maisha yako. Na katika siku ya leo nitakuombea mtumishi wa Mungu upate kupata shauku na hamu ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu pasipo neno la Mungu hakuna chochote. Maana hapo mwandishi anatuambia Ndipo anaweza kufikia mafanikio yoyote yale anayoyahitaji. Kwa hiyo kuna mafanikio tuliyopo sasa hivi ni kwa sababu hatujawa wapenzi wa neno la Mungu wakati fulani, ndio sababu hatujafanikiwa. Kwa nini iko hivyo? Kwa sababu Biblia ina siri nyingi za mafanikio, na hizo siri hauwezi ukaziona tu mpaka pale ambapo utakuwa umesoma neno la Mungu. Basi tupate kuomba. Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, masaa na mkabidhi ndugu mtazamaji, msaidie, mpiganie apate shauku kusoma neno lako takatifu, kwa pamoja tuweze kufanikiwa katika mafanikio yale ambayo tunayahitaji katika dunia ya leo. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.